Eva Film Production.
Mbona mnapenda nyie? Mimi mbona mnipe mniangalie?
Sasa unataka kujua nini hapa?
Mama na wewe jishikilie kidogo kwanza, unaona hata kwenye simu yenyewe.
Hizi meseji za kawaida, hizi meseji za kawaida unataka kujua nini mama?
Ndiyo, na mimi nigee, na mimi nikakuona.
Mama jishikilie kidogo bwana.
Nishikilie nini penda mimi nione.
Sasa unataka kujua nini?
Na mimi sijui ni nani.
Soma.
Mwangalie mwangalie macho yake.
Mwangalie simu huku yeye kule.
Macho yake sasa. Umegundua nini? Muone kwanza.
Hapo tusomeni basi tusikie.
Kaka.
Mambo.
Ah, safi tu.
Mzima.
Nashukuru aliyejua naitazama ya chini lakini aongei binadamu sasa.
Jamani umependeza.
Angalia kiatu chake.
Kawaida tu.
Mimi wewe namfahamu huyu msanii mkubwa sana kwenye TV.
Ndio. Mama wewe nakwambia umpendi kunizidi mimi. Mimi ndo nampenda. Yaani movie zake nafuatilia. Kaka unafanya vizuri wewe kwenye movie.
Yaani mimi mpaka mziki naimba.
Hebu nionyeshe kidogo.
Sio movie.
Nionyeshe kidogo.
Mziki?
Vyovyote.
Ah, basi ngoja kupe mziki kidogo.
Mimi nataka movie bwana.
Umetutoa mbali sana. Oh, mbali bwana. Umetutoa mbali sana. Ona.
Na Movie.
Mkono basi hapo.
Hebu tuigizie kidogo. Tuigizie kidogo.
Nataka kidogo sio? Jamani Musa.
Sasa mwanangu, baba usiondoke baba mwanangu.
Jamani, samahani mimi naenda bwana. Nimekuelewa.
Hapo uliposema yani ndio umesababisha mpaka
Mama vipi?
Vipi tena mama, ugonjwa wako umerudi? Au ulivyocheka hapa ndo umejitonisha.
Kaka mama anaumwa. Yeye ana matatizo huyu.
nasemaje baba? Baba nilikuwa naomba msaada wako mwanangu.
Mama
Yaani hapa alivyo ulipotuona hapa. Tuko kwenye kikao cha kuomba msaada wanangu.
Mama taratibu.
taratibu, pole.
Lakini umepita na wewe baba, wewe msanii mkubwa.
Sawa.
Naomba baba unisaidie chochote. Sasa mwanangu mimi na maradhi ya moyo. Hapo ulipotuona hapa kikao. Nikamwambia wanangu kwamba kwa tafuta tena msaada. Peleka hospitali. Sasa na wewe umepita mwanangu, na mimi najua wasanii ni watu kidogo mnaweza kutusaidia. Naomba nisaidie mwanangu chochote ulichokuwa nacho.
Kaka tusaidie.
Sasa mimi na usanii wapi na wapi? Hao inawezekana nao hao. Hao inawezekana nao milioni halisi nilivyopendeza pendeza hawa. Wataka kunichukulia tu kila changu kile nyingi kike shilingi 10,000. Lakini sasa si wameshoboka wenyewe. Hamna noma, wewe ngoja niwage 10,000. Tajua. Basi sasa sikiliza mama.
Baba.
Itasaidia hospitalini.
Baba asante, lakini niongeze kama vile haitoshi mwanangu.
Sasa sikia nikwambie bi mkubwa. Hiyo wewe itakusaidia. Mimi ngoja niwahi kwanza baadaye nitakuletea sawa?
Asante baba kwa msaada wako.
Lakini asante.
Bwana kanoga hilo.
Yaani nyewe huyu bibi huyu anajua kuigiza huyu.
Maisha ndio haya mwanangu.
Mama hela umeweka?
Ala.
Ah, wewe toa kwanza.
Nitoe nini?
Fanya mambo basi.
Mambo gani?
Mama, hiyo hela unatoa utoe?
Mmepewa nyinyi? Kwani nyinyi hajawaona? Sikaona hapo mbona kuwagaia kanipa mimi?
Mama unachosema unamaanisha au?
Namaanisha nakwambia Yoyote hii ya kwangu.
Ah, kwa hiyo sisi tulivyokuwa tunakushikilia hapa tena tunasema kwamba mama unaumwa. Kwa hiyo ulikuwa unatuona mabwege, si ndio?
Hiyo mteja wewe.
Toa hiyo hela bwana.
Tina, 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 Tina.
Kumbe wewe mama mbabaifu we. Tutakuonyesha sasa. Huyu mwache, tutakuonyesha. Mbona atanyoka tu na uwe uzee? Ah?
Tina, umeona eh? Umeona nakuuliza? Nilikwambia kama vitu vya wenzia jicho linamtoka anachanganyikiwa. Umeona? Sasa
Wewe unadhani 10,000 itakupeleka wapi? Tamaa tu. Wenzako unapenda.
dada. Usikie.
Sasa kwa nini unanuniana na mama yako? Eh? Kumbuka yule ni mzazi, lakini haipaswi kumnunia hivyo.
Dogo sikia. Mama yako anazingua. Ushanielewa? Mama yako anazingua. Kapita mtu hapa mida hii kwa macho yangu namuona katoa 10,000. Kwa macho yangu namuona shuka la Kimasai nyekundu. Lakini mama yako hata shilingi 10 hajanipa. Afadhali basi angebakia na 6,000, mimi angenipa 2,000, Tina angempa 2,000. Lakini kwa wenzie jicho linamtoka anachanganyikiwa. Na anajua basi afadhali angemnyima Tina angenipa mimi kwa sababu anajua mimi nilikuwa naumwa malaria. Niko ndani naumwa tika tika. Sasa angenipa hata 3,000 hata ninunue panado basi angalau. Kashindwa.
Sawa, lakini yule ni mzazi. Vipi wewe unaweza kulipa fadhila alizokufanyia mama yako? Eh? Yule ni mzazi wako. Kwa hiyo wewe unamnunia kwa sababu ya shilingi 10,000, si ndio?
Nasemaje wewe? Hivi unachokiongea unakijua wewe? Sikiza nikwambie. Mama yako kwanza anakupenda wewe. Sisi wote anatuona kama vinyago, katuleta mwenye duniani lakini anatuona sisi kama vinyago vile. Umeelewa? Alafu unamtetea. Sawa.
Sawa dada, lakini mimi naomba unisikize kitu kimoja. Kama shida ndio shilingi 10,000, mimi najitolea, nitakupa shilingi 5,000.
Sikiliza. Hata kama utanipa 5,000 haina shida. Lakini kaa ukijua mama yako unamdekeza. Mama yako unamdekeza. Leo wewe upo, kesho kama haupo.
Sawa, kama sipo nitakuwa sipo tena, lakini sasa hivi bado nipo hai. Acha nitakachokipata nimpatie mamangu, na hata kama nitakuwa sipo, hata nyie ni mama yenu yule, inapaswa nyie mumsaidie.
Kama utanipa 5,000 haina shida. Lakini kaa ukijua mama yako anakupenda wewe, mimi na Tina hatuona kama vinyago. Katuzaa mwenyewe hivyo, katuleta hapa duniani lakini hatupendi. Sasa lakini mimi najua kwa sababu gani. Ila anyway yataisha.
Afadhali nimekuona.
Salamu alaikum.
Asalamu alaikum.
Kama sasa hali hapa. Habari za muda mzima.
Safi tu. Poa tu. Mzima, yani nimekaa hapa kwanza nilikuwa na njaa lakini nilipokuona wewe, namshukuru Mungu.
Huyu. Kweli.
Unataka nini niambie basi.
Nalo. Mwezi na mwenye mtu kama wewe tu basi mimi uandalia sana na wewe mwana. Kwanza kulala kumbi ilishawa. Ai. Umia mtoto. Huyu mtoto huyu utakula hela vinyago wewe.
Lakini ngoja nikwambie kwanza mpenzi wangu. Mbona hela yenyewe ndugu yangu unanipa ndogo afu nakuta kwenye pochi nakuta kuna hela.
Hiyo ya chai tu. Hiyo ya chai. Mimi ndio mwenyewe.
Kwa hiyo hii hela chai.
Hela chai tu. Usiona wasiwasi yote. Mimi nakupenda mimi mwenyewe. Mimi kama na mwenye nikimwona mtu basi natembea kama mwenyewe. Maana gani?
Sasa mimi nilivyokuambia nakupa ahadi. Nakupenda kushinda unavyonipenda.
Utakula hela vinyago mpaka utakimbia hapo.
Kweli.
Haitoshi hiyo, na shamba Msegamo kwa kina Seo tena nakuja kuliuza. Wallahi tutatembelea matako mimi na mimi. Tutatembelea matako wallahi, so hadithi.
Sasa mimi nakwambia baba, unachokitaka kwangu utakupa.
Koma we, atakampa yange.
Ala, atakubalage hivyo tu.
Koma we.
Unaona unaonaje?
Nimekubali mziki huu. Nimekubali mziki mwanangu.
Kwa hiyo sasa, kwa hiyo unaelekea?
Usijali. Nakwenda zangu Vingunguti and then kabebe afu na go town.
Kweli. Basi kuna kupenda, usichelewe.
Sijali. Sijali. Oh. Asante.
Bye.
All right, see you later.
Leo mwanae hayupo, leo kanilalia.
Yaani nyinyi mna matatizo nyinyi. Mimi sichagui.
Wala sibagui, atakayenizika nisimjui. Wote nyinyi watatu watoto wangu tu.
Wakati mmoja umemkumbatia.
Acha maneno yako wewe.
Wewe huyo sema atakubembea hapo kwenye miguu ndo maana.
Kaka.
Ah.
Mambo.
Halo, sister. Habari. Ah, mama.
Safi vipi hali?
Mama vipi sawa? Eh?
Basi mama tena basi.
Mama nini tena shida?
Hakuna salama kabisa mwanangu. Dada yangu amefariki mwezi sina nauli ya kwenda.
Mama pole sana halo. Pole sana.
Asante mwanangu, lakini naomba msaada wako mwanangu, unisaidie nauli mimi.
Pole. Ah, se nyie, huyu nyie si mama yenu?
Ndiyo mama yetu.
Sasa hapo ndo pakuonyesha, hapo ndo fadhila zinapatikana kwa mama. Eh? Mbona mmekaa kama sio mama yenu?
Sasa tena kaka yako mbona unaona kama unatukazia vipi?
Mama, I say hili ni tatizo sana.
Mwanangu, angenisaidia chochote basi nilichokuwa nacho basi mwanangu.
Kiukweli mamangu mimi sina hela. Umeona? Na isitoshe, wewe una watoto. Tena watoto wenyewe ni watatu. Mimi kwetu nimezaliwa peke yangu. Sasa wewe una watatu na bado unakaa hapa unaombaomba. Sasa cha kukushauri mamangu. Wewe una nyumba na nyumba yako nafikiri na vyumba sijui 10 sijui 12. Sasa ungetafuta wapangaji ukawaweka ndani. Eh? Wakawa wanakupa hata hivi visenti senti vya kula hivi vya ujanja ujanja, unapata hela ujanja ujanja unakula. So kazi ya kukaa hapa. Au umeona ndo kazi ya kukaa vibarazani na kutafuta hela kwa watu? Eh?
Sawa mwanangu, lakini ukiona siku mbili ukiona mtu kama mimi nimepata matatizo inafaa mwanangu unisaidie hata 2000 tu mama.
Na mama kwa kweli hapa mimi hela sina. Alafu usiniambie nikupe 2000 nikwambie hapa sina hata 100. Na kitu ambacho ulikuwa ufahamu huko mtaa mzima wanafahamu kabisa kwamba hii nyumba ni nyumba ya matrafiki.
Unasemaje? Eh? Ninavyokuambia mtoto koma. Tena koma leo sitaki tena nisikie unazungumza. Wewe uliona hii ni nyumba trafiki? Wewe uliona mndani na trafiki? Eh? Nakuuliza hivyo uliona ndani na trafiki humu ndani? Sasa iwe mwanzo na mwisho. Na ukienda kusimulia kwa kwingine utanitambua unijue mimi ni nani. Pumbavu mkubwa wewe.
Mama, ili sio kwamba nalisema mimi. Hii mtaa mzima unafahamu hili. Na inafahamu kabisa kwamba hii nyumba ni ya matrafiki. Na hata mimi mwenyewe sijui hata nimejichanganya vipi kupita hapa. Nilikuwa nimeshakata mguu.
Ha? Hii nyumba ya matrafi anakuambia wewe nani? Una ushahidi gani kwa taarifa kusikiliza nikwambie? Hapa wale wasema matrafi kuna mtu umeona kaja kuivaa jezi hapo? Kavaa jezi hapo. Kuna gari zinapita hapo mpaka useme hii nyumba ya matrafi. Eh?
Kwa hiyo nyinyi mnakaa kumsupport mama yenu ujinga anaofanya.
Nyumba ya matrafiki unaijua wewe? Unaijua umeona bango hapa limeandikwa matrafiki? Eh? Umeona bango gani limeandikwa kwamba omba omba? Aya, nani uliyemuona hapa kavaa bango kwamba sisi tunaomba? Nani? We mshenzi kumbe?
Sasa nyinyi hivi niwaulize, ushahidi gani nyinyi mnautaka na kati hata hapa mimi mmeniomba hela?
Yaani wewe kuombwa hicho kiela basi unaona kama vile umeombwa nguo zako za ndani. Nyo! Hata adabu huna. Mwangalie kwanza.
Wewe hebu acha wewe. Wewe leo unakuwa unamsupport mamako ujinga, eh? Wewe ungekuwa una akili timamu. Una akili timamu. Ungekuwa mmeshaacha hii biashara kukaa vibazana na kwanza kuombamba kila anayepita.
Uzi nini? Aliyekuomba nani? Hivi huyu ana nini huyu? Mbona king'ang'anizi sana?
Na kwa taarifa yako nataka nikwambie. Wewe naona mkole wa kike hujaupata wewe. Utaupata mkole wa kike. Tutakuvisha. Zile tutakuvisha.
Tutakuweka chini, tutakufunda na ufundike kama mwali na sisi tutakuwa manyakanga wako. Unatujua eh?
Mkole wanawake, si ndio?
Ndio.
Na mtaa mzima mnafahamika kama hii ni nyumba ya matrafiki.
Nasema hata kama nafahamu mtaa mzima, nakwambia sasa nimeishi hapa, lishi hapa hapa. Nikute tena naenda kulitangaza. Utanijua mpumbavu mkubwa we, mwanamume usiokuwa na aibu we. Au shoga nini umevaa nguo hizi? Kama ni shoga tuambie tujue.
Na nakwambia tutakuonyesha.
Maana mashoga wote ndio mmevaa hizo nguo.
Mama, nyie mnahangaika na huyu mwenyewe anaonekana butu.
Wewe na kaa kimya.
Wape vipi wale?
Nendeni zenu.
Mwanangu, tumeshushuka leo.
Kaenda.
Leo tumeshushuka dada, tumeshushuka leo. Aibu moja kwa moja. Toba
Mama kanichekesha pale alipokurupuka.
sasa usinicheke.
Wewe, nyie si nilikuwa naona mnamrembesha tu.
Mimi ni nyie wanangu, sikilizeni. Mwenzangu, hii ni aibu. Kumbe kokote tunajulikana nyumba ya trafiki eh?
Mimi mwenzenu aibu aibu aibu.
Unataka kuniambia mama tunajulikana kote kama hapa ombaomba?
Mama, haya yote umeyataka wewe. Wala hata usikimbie hii kesi.
Nimetaka mimi kivipi?
Wewe ndio unasababisha sisi tuishi maisha haya.
Sasa nikwambia mimi niliwazaa nyinyi. Nyinyi ndio kutafuta hela kuniletea mimi. Mimi nikae ndani. Sasa nyinyi mnaniachia.
Kama
Ulikuwa unajua hela ungetulia tukuletee. Sasa mbona unamwambia unakaa hapa?
Simu mimi
wewe mama usikatae, wewe ndio unasababisha sisi tuishi maisha haya.
Bro. Niko na kitu kidogo hapa naona kama vile sikielewi. Hivi ni mimi tu au namna gani vipi? Kuna ile nyumba ya matrafiki. Mimi nilipita pale, wacha ning'ang'anie.
Yaani ndugu yangu, jinsi unavyoniambia hivyo, natamani hata kulia.
Kulia?
Kwa sababu yani ile nyumba ile ni nuksi. Siku hiyo mwanangu nina 10,000 changu. Umeona? Yaani ndo kilikuwa iko changama ndugu yangu.
We.
Yaani wamekipuuza chote yani ndugu yangu. Yaani siku ile da kikumbuka leo inaniuma sana.
Nacheka lakini naogopa. Kwa mwanangu 10,000 ametembea nayo.
Amepita nayo ndugu yangu.
Lakini pote ya poti utaikuta peponi. Mimi nasemaga hiyo utaikuta peponi. Ila swala ambalo mimi kabisa linanitia uzito ni kwamba sisi tunabadilisha njia kwa sababu ya wanawake. Yaani sisi tupite sehemu nyingine kwa kuwaogopa wao. Yaani hilo swala hilo, yaani hilo tu hilo. Yaani kwanza tuanzie hapo.
Sasa hivi hawa wanatamba kwa sababu na huu usawa huu ambao upo, au sio? Yaani usawa huu yani kutuongoza. Sasa unajua upande wa pili tena. Umeona wanatuongoza yani ndio wanajikuta. Kwa hiyo hata kama ukisema uende serikali za mtaa sijui wapi, hamna.
Haina jinsi kwa sababu wao wameshika mpini, sisi tumeshika makali.
Yaani issue tu tuwe tunabadilisha tu njia.
Ubonge wewe.
Yaani mambo yasiwe mengi.
Hapo kwenye kubadilisha njia.
Japokuwa sisi ndio wazawa, umeona? Lakini inabidi tu iwe hivyo kwa sababu ukiangalia ina life yetu hatuwezi kila siku mtu kapita ukaanza kumsaidia. Tunajua sawa maskini, hamna kitu, njaa, umeona? Cha msingi tu tuwakwepe, tutaangalia mwisho utakuwaje.
Lakini fresh. Hivi 2000 vyangu anakula.
Ndio.
Amekula. Kuna achana na ule mweusi, achana bi mkubwa wao, kuna ule kibonge bonge mweupe.
Ah, kile kimama cha mtumba kile.
Hicho hicho. Ni ule namsuuza.
Ndio.
2000 zangu hawezi kula bure. Mimi njia sibadilishi na kutoa natoa.
Sasa ndugu yangu, afadhali wewe utakichukua kile kimama cha mtumba kikibonge kibonge kile. Umeona? Ubaya mimi nilompa hela yule bi mkubwa, afu yule bi mkubwa kupita naye siwezi.
Umempa bibi? Hapo ndo ulipokanyaga.
Ujambo? Marahaba. Jamani umependezaje?
Njoo basi shoga yangu, sogea huku.
Umependeza, umenoga.
Jamani umependeza.
Asante.
Nywele zako nzuri. Designer wako nani?
Designer mimi mwenyewe mwenzangu.
Ajua kujidesign huyu.
Unaenda wapi?
Naelekea ofisini.
Ofisini wapi?
Whatever.
Ah, ile kampuni ya waigizaji? Hey, mdogo wangu jitahidi, mbona utatoka?
Kweli eh?
Utatoboa, utatoka. Na ulivyokuwa hapo mrembo, utatoka. Yaani wewe, yani nakwambia wewe mwaka miaka miwili utimizi unatoka.
Asanteni.
Haya. Sasa mdogo wangu. Sasa kuna 2000 hapo maana tulikuwa tunamsubiria hapa bodaboda atuletee gesi. Sasa mlango umejiloki uko ndani. Hapa tunamsubiria mama mpaka akirudi ndo alete funguo tufungue mlango.
Kiukweli sina, maana nimetoka nyumbani na shilingi 400 tu ili nikapande daladala niende ofisini.
400? Sasa wewe msichana mzuri kama unatembeaje na 400? Ukimwaga vitumbua vya watu?
Sasa vitumbua na dondoshaji.
Ha? Mbona hapo unataka kudondoka?
Makokoto haya si unajua.
Mama tu kokoto hizo mtoto wa Uswahilini alafu unaulizia kokoto.
Ni dada wewe. Unajua hivyo ulivyokuwa mrembo, ulivyokuwa mzuri, alafu unaposema una 400 tu nauli, unanishangaza. Mtoto mzuri kama wewe. Hebu toka hapa basi kama una.
Kwanza hata hujapendeza. Nguo yenyewe ya mtumba. Angalia kwanza. Shoga yangu, kwani hiyo miguu vipi? Uliungua na mandazi au? Ulikuwa unachoma mandazi?
Sasa dada zangu hapo mimi kosa langu nini?
Kuniomba 2000 kuambia sina na shilingi 400 ya nauli yangu ndo mnaanza kunichamba hivyo.
We koma we, shika adabu yako. Mshezi mkubwa. Tena hiyo kauli yako tena shindwa na ulegee. Unatuambia tena 2000 tu kutoka nani ndio unaniambia kama hivyo? Alokuomba hapa 2000 nani? Mwenye shida hapa ya 2000 nani? Na alokuomba nani?
Jamani, si mmeniomba hapa 2000?
Kwenda bwana wewe na guo lako la pundamilia kama mistari iliyoko barabarani. Wenzio wanavuka barabarani wewe unatia kwenye mwili. Ah, kwenda.
Toka hapa. Chefu, nenda toka bwana chefu wewe.
Kwenda bwana wewe, tuchafulia upepo toka.
Muone kwanza. Eti kapendeza mwenyewe na kwamba mtoto kumbe una tadara kamia.
Wewe kwenu muangalie kwanza na kwa
Nenda kumwambia mama yako. Lazima nenda huyo mama yako akija tunamchamba.
wewe subiri, subiri wewe. Subiri.
Dada. Umependeza.
Jamani, asante.
Naomba 2000.
Mwenzio sina.
Mume wangu, mbona upo katika hali kama hiyo? Sijakuzoea hivyo ujue.
Kiukweli mke wangu, kwa sasa naona kabisa mzigo unanielemea. Hivi kweli kwenye mtaa wangu mimi ndo kuonekane kuna mambo machafu machafu kweli? Eh?
Bado sijakuelewa.
Nazungumzia mtaa ninaouongoza mimi, huu mtaa wetu wa Mgumu nauongoza mimi huu wa Madenge. Inasemekana kuna nyumba inaitwa nyumba ya ombaomba. Ni watu wenye akili timamu, wenye mili yao, wana afya njema. Ukipita unasimamishwa, unaombwa, na ukiombwa ukisema una unachambwa. Wakati mwingine ukiombwa, ukitoa kikubwa, ukihitaji na wewe malipo, mtu anakubali, mnaenda mnalala. Kweli mimi jamani, kwani uongozi umekuwa tabu kwangu? Mimi naona bora tu niachie tu.
Mimi mwenyewe mume wangu sijawahi kusikia hiyo nyumba na wala sijui kama kuna watu wa design hiyo. Lakini nikwambie mume wangu, unajua wewe ni kiongozi na umechaguliwa ili kuwatumikia wananchi wako. Kwa hiyo kama lipo jambo kama hilo inabidi ufanye utafiti ili ugundue, je, lipo au halipo. Ni watu tu wanataka kuharibia. Mume wangu, usikute ni njama tu za wapinzani wako ambao wanahitaji nafasi hiyo. Sasa mimi sipo tayari nikusikie eti tena unasema kwamba nataka niache uongozi. Mimi kiu yangu nije niitwe mama mheshimiwa. Upo? Sitaki kuishi hapa kwa mke wa mwenyekiti tu. Kwa hiyo mume wangu pambana. Nipo bega kwa bega na wewe mpaka utapokuja kuitwa mheshimiwa na mimi mama mheshimiwa. Sawa?
Mimi kiukweli, mke wangu, nikwambie jambo. Maneno yako yamenipa sana faraja na kunitia moyo. Lakini hebu tujiulize padogo. Kipindi cha utawala bwana Kipanyamala hapa, hii Madenge hii, uliwahi kusikia swala kama hili?
Hapana.
Kwenye utawala wangu mimi ndio lije kuwa gumzo.
Na ndio maana nakwambia mume wangu, pengine njama tu za wapinzani wako hivyo. Niahidi kwamba hautoishia hapo.
Ah, kumbe janja janja yao. Mke wangu, mimi nimekusikia vizuri. Naweza kusema kumbe wala sijakosea kuoa mke aliye mwema. Leo naona mke wa mwenyekiti, mama mwenyekiti, umeweza kurudisha akili yangu na kunifanya nikubali uongozi.
Nataka niwe mama mheshimiwa kabisa.
Siku nitakayokuja kuapishwa kuitwa mheshimiwa, maana mheshimiwa na ngazi nyingi, kuna udiwani hapo, kuna umea kidogo, ubunge. Kama nakuona mke wangu, jamani, mama mheshimiwa naye aje kupiga picha.
Mwili nilokuwa nao huu, lakini sikio nitakuwa hivi.
Bibi, mbona hatufiki?
Mjukuu wangu. Si nilikwambia wala sio mbali, ni hapo. Sasa tunafika, tukienda hapo tukikata kona tu basi tushafika.
Wewe mbona ulisema hivyo hivyo pale pale, mbona hatufiki?
Ah, si nilikwambia lakini nitakupa hela pipi. Leo nitakuongezea. Eh? Nitakupa hela ukanunue chipsi, ukanunue soda, ununue na pipi. Sio mbali pale tu basi. Eh?
Alafu mwenyewe na mchezo yangu bwana.
Michezo yako mjukuu wangu si unacheza tu. Sasa mimi nakupa hela. Unaenda kununua chipsi, unanunua pipi, unanunua soda na kucheza bora nini? Si bwana nikupe hela. Twende tu mjukuu wangu. Wewe twende tu mjukuu wangu.
Mimi nikipigwa na mama utajua mwenye afu hapo sawa.
Haya, nitakurudisha kwa mama yako, sawa eh? Asikupige. Haya, funga basi.
Wewe. Ah, ya. Dakika 0.
Afadhali baba nimekuona baba yangu eh.
Hebu subiri dakika moja bwana.
Hali yako kwanza baba.
Safi show.
Marahaba. Baba, nilikuwa na shida. Si unamwona mjukuu wangu kipofu haoni. Alafu sisi tunatoka Tandika. Mamake alitwita. Akatuambia tuje, tumekuja tumekaa kituoni tangu saa zote mpaka sasa hivi bado hatujamuona bado. Na huyu mpaka sasa hivi bado hajaniletea chai nje na Mungu. Kwa hiyo mwanangu, mbona unanicheka? Kwa hiyo mwanangu, naomba msaada wako, tusaidie chochote kile mwanangu ulichokuwa nacho. Nione imani, muone imani na huyu malaika. Tusaidie babangu, msaada wako. Nakuomba baba.
Sikiza basi kwanza bi mkubwa, unajisaulisha ujue. Yaani unajikuta unajisahau hadi wewe mwenyewe. Eh? Achana hayo mambo mama bwana. Eh? Eh, mama umejisahau. Umejisahau mama.
Mimi
Mama wewe si nchaji. Acha hayo mambo mama bwana wewe.
babangu. Nichajua nini babangu?
Hebu nisikilize bi mkubwa. Wewe unakaa mtaa nyuma hapo wewe, una wale watoto watatu wale, yule mmoja mweusi kama mkaa na wale wengine weupe weupe wawili, yule mwenye kidevu devu, si ndio wewe, si ndio mama yao? Wewe si ndio ukubwa la msafara kiongozi wao?
Mimi kiongozi wao?
Yaani unajifanya eti wewe mimi nakaa Mbagala, sio mimi nakaa Temeke. Achana na hivyo vitu. Sikiliza bi mkubwa nikwambie. Mimi yule mwanao yule mwenye kidevu devu yule mimi nisharuka naye. Umeelewa? Mimi nisharuka naye. Tena kwa ajili ya mambo ya 2000 2, sijui buku buku. Yule mimi nilimpa wala buku 5, alikula 5 mkono dala. Sasa sikiliza, kama na wewe una shida, wenyewe wanakwambia wao kuku wa zamani hao waliokoma koma mifupa waga watamu, wana mafuta kama yote. Sasa kama fresh nini, mimi nakupa buku hizi, buku 10. Shuka la Kimasai ukajifunike nalo. Mimi nakugea, unaenda kunigia mambo na mimi naburudika na mikate utakula hiyo. Utafurahi nayo. Acha mambo ya kuomba omba, unajizalilisha haya.
Mimi niende nikatembee na wewe kwanza hapo kuliposhika adabu yako. Tena ukome. Mimi siwezi kutembea na mtu kama wewe eh?
Mimi nakupa hela mama, nakupa hela. Unaacha mambo ya kuomba omba haya bwana, mambo gani hayo?
Na shida gani kwanza na hela? Muone kwanza sura mbaya kama mbwa vile ulizaliwa jana. Nyao mwana haramu wewe.
Ah.
Nini? Una taibu?
Mama.
Eh? Una taibu jioni vibaya uone aibu. Kwanza wewe mwenyewe mwizi. Wewe mimi natoka zangu huku na kuja hapa tunakuja kunisaki. Sasa leo nije nikombela wewe.
Mie tena.
Eh? Mimi nina shida hela. Mimi sio malaya na wala mimi sijiuzi. Umenielewa? Eh, kitu gani? Mimi sio kutembea na mtu kama wewe mweusi kama mkaa. Mimi sio kutembea na mtu wewe, una ukimwi wewe. Wewe una ukimwi jioni ulivyokonda. Hebu unaona mimi. Wewe hii shepu yako.
Mama wewe uko vizuri.
Hii size yako.
Uko vizuri.
Sasa mtoto nakwambiaje? Koma, shika dabu yako.
Mama, mimi nakupa vitu, nakupa vitu, nakupa mzigo. Mimi nina hela. Mimi nina hela. Nakupa mzigo, eh? Unamdhalilisha mtoto.
Hata nikimfanya hivi yeye anakuhusu kitu gani? Linakuna kitu gani? Eh? Wewe unaona uchungu gani? Wewe unajua uchungu wa mwana? Mpumbavu mkubwa, ushashika mimba kadhaa. Mpaka nataka kuniingilia mimi na mjukuu wangu. Nyoo mwana haramu mkubwa wewe.
Bibi, mtu mwenyewe anataka kupa hela hapa hamna.
Eh? Wewe si ulikuwa uone wewe? Si ulikuwa uone? Unaona?
Wewe umesema una hela?
Acheni hayo mambo nyinyi bwana. Mama, acha hayo mambo hayo, namna hii mnadhalilisha watoto wadogo hivi. Wewe utapata dhambi kwa Mungu, utakuwa unaenda motoni wewe. Utaenda motoni wewe.
Wewe unanijua? Unajua? Mimi mtoto, wewe si ndio mtoto, wewe na mnapatana mpaka mnajibishana. Wewe ushapewa lazi na mama yako ulivyoondoka hapo nje.
Ndio ushapewa lazi na mamako.
Kwa mama uitaki hela.
Nyoko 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 nyoo mwana haramu wewe. Sio kwa na aibu.
Twende tukaruke.
Kwenda za ukaruke na mimi njiwa au mimi kunguru. Muone kwanza kiuno kama nge.
Ah.
Twenzetu. Shaniuzi, shaniboa.
Mungu fundi.